Nilikuonya wewe. Ukaona mimi unanimudu sana, si ndio eh?
Hapana Sara, nakuapia Sara kwa miungu yote, mimi sihusiki na chochote kilichotokea Sara.
Mimi sihusiki Sara, mimi sihusiki Sara. Nani anahusika kama wewe husiki? Nani anahusika?
Sara, mimi sikuwepo kwa miaka 10 na wewe unajua. Kwa hiyo mimi sijui maadui uliowatengeneza ndani ya miaka 10 Sara. Nakuapia sihusiki wala sijui chochote Sara. Sijui.
Maadui wa miaka 10 niliwatengeneza, si ndio? Kweli husiki.
Sihusiki Sara, Sara sihusiki mimi.
Nilikuonya.
Urithi ndo chanzo, mirathi na urithi tu.
Urithi, urithi tu ndo tatizo, mali zinafanya
Tunagombana, tunatengana,
mwishowe
tunauana,
ubinadamu unapotea, ulaghai unaibuka, tamaa zinazalishwa, chuki mzigo wa mwiba,
macho hayaoni kama ni ndugu.
Ndugu kwa ndugu wanakuwa maadui, yupi mwema mbaya hujui, wafadhali ni yupi hujui, sababu ya urithi oyo. Maradhi yatakujali ni ndugu hamjui, tumombe Mungu tuendapo tupajui, utu ndio wema kama hamjui, tendeaneni mema.
Urithi ndo chanzo, mirathi na urithi tu.
Chanzo, tendeaneni mema.
Urithi ndo chanzo.
Madam,
Hiki kitambaa inabidi kibadilishwe tafadhali.
lakini naona doa halionekani sana, kwa hiyo hamna haja ya kubadilisha.
Hii sio pati kama pati ulizozoea kuhudhuria kila siku. Hii ni sherehe maalum ya watu maalum. Hivyo kila nitakachokuambia naomba ukifanye bila kunioji. Umenielewa?
Ndio madam.
Do it.
Hey, Dola.
Hai, Boss Malik, mambo?
Huwezi kuamini. Njia nzima nimekuja naomba dua nikukute hapa.
Ndugu zako wanakusubiria ndani bwana.
Okay. Dola. Tunaweza kuonana baada ya sherehe?
Tuombe dua, tumalize sherehe tukiwa hai.
Okay. All right.
Yeah.
Hey, nilikuwa naamini nitawakuta hapa nyie wazee wa kuzingatia muda bwana.
Hata wewe umewahi, sema ulikuwa unawatongoza wapambaji wa kike huko nje. Umewamaliza?
Malika, Natumai hata wewe utakuwa umeshaumaliza wa kiume, maana naona unajipongeza na waini sasa.
Oi. Kuweni na adabu kidogo. Haya mambo yenu ya kijinga sio lazima wote tujue.
Ni kitu gani hicho umevaa? Umevaa nini Malika?
Wewe hujui fashion, hujui kwenda na wakati, kwa hiyo huwezi kunielewa.
Alright. Hey bro, inakuwaje mzee?
Safi. Naona umependeza. You looking sharp.
Yeah bwana, kama kawaida yangu. Kuna nini kinaendelea leo? Maana nahisi kama kutakuwa na wageni wengi sana hapa.
Baba anataka kumtangaza mrithi wa kiti chake kama CEO Maro Telecom Communication Company, Bwana Max, mkurugenzi mpya.
Wewe kaa kimya. Usipende kuzungumza vitu ambavyo huvifahamu.
Sasa mnaficha ficha nini? Hivi nani asiyejua kwamba wewe ni kibaraka wa baba na wewe ndiye mkurugenzi mpya? Nani mwingine anaweza karisi?
Wewe naona hizi zinakuzidia.
Naomba glasi yangu.
Siwezi kukupa glasi. Ulizokunywa zimetosha, usije ukatuaibisha mbele za wageni.
Mimi sio mwanao na wala sio kijakazi wako. Huwezi kunipangia cha kufanya.
Wewe ni mdogo wangu na naweza nikakwambia chochote kile na ukafanya.
Hey guys. Hebu acheni ya mambo bwana. Eh? Haya ni maisha gani haya? Mtaendelea kugombana hivi mpaka lini? Ah, acheni ya mambo bwana. Ah, wow. So nice.
Waini ipo ya kutosha tu huko nje. Kwa hiyo baki na hiyo glasi.
Ah, Swaiba. Ina maana hata wewe unanikasirikia mimi kweli Swaiba? Usinifanyie hivyo bwana. Ha?
Kafie mbele.
Bro, mzoee bwana, ha?
Yep.
Ndo Malika alivyo.
Tatizo lenu ni moja tu. Hamtaki kukua.
Ina maana ugomvi wenu na mimi umeniingiza?
Malik, hata ya kwako nayasikia mengi tu. Mengi sana. You are misbehaving. Na majirani zako wanalalamika.
Ni yapi hayo uliyoyasikia kutoka kwa majirani zangu?
Pale kwenye apartment yako unaingiza wanawake wa kila aina. Isitoshe parties every day. Yani kila siku wewe kwako ni kama disco. That's a shame, brother.
Hawajakuongopea ni kweli. Ni kweli naingiza wanawake wapya kila siku. Lakini vitu vyote ambavyo wamekwambia vinafanyika ndani ya apartment yangu. Na si koridoni kusema kwamba tutawasumbua watu kupita. Yote yanayofanyika yanafanyika ndani ya eneo langu brother.
Malik, una miaka 25 sasa. Lakini I'm very disappointed na maisha unayoishi. Very disappointed kwa sababu una behave na kuishi kama teenager. Wakati sasa ulipaswa uishi maisha yako kwa kuiendea ndoto fulani ambacho hicho kitu mpaka sasa kwako sikioni. Isiwe tu mtu unaishi tu, unaamka, unalala, we sio kuku bwana.
Kuna wakati Malika huwa yuko sahihi sana. Max, usifuatilie maisha yetu.
Oh.
Usifuatilie maisha yetu brother. Inawezekana ni kweli umekuwa karibu zaidi na baba toka sisi tumekuwa. Na mimi naamini kwamba unastahili kabisa kuweza kurithi kuwa CEO wa kampuni ya familia. Lakini kitu kimoja unatakiwa ukijue hiki. Sisi ni ndugu zako na sio wafanyakazi wako. Tunakujua vizuri na wewe unatufahamu vizuri. So, tusiingiliane kwenye kuchagua uhuru wa namna ya kuishi.
Umeanza kula tena unga eh?